Mbunge wa Kigoma Mjini Zitto Kabwe anatarajiwa kusomewa maelezo ya awali ya kesi yake ya tuhuma za uchochezi katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Dar es Salaam, Disemba 13 mwaka huu. Maelezo hayo yatasomwa mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Huruma Shahidi baada ya leo Mahakama ya Kisutu kueleza upelelezi dhidi ya tuhuma zinazomkabili Zitto umekamilika. Zitto anakabiliwa na tuhuma za uchochezi anaodaiwa kuufanya wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari mwezi uliopita katika makao makuu ya ofisi ya chama cha ACT Wazalendo, Dar es Salaam. Katika mkutano huo, Zitto Kabwe alizungumzia mauaji yaliyotokea katika kijiji cha Mpeta wilayani Uvinza mkoani Kigoma ambayo yalisababishwa na vurugu kati ya polisi na raia. Wakati huo huo, Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imeahirisha kesi ya Akram Aziz ambaye ni mdogo wa mfanyabiashara maarufu nchini Rostam Aziz kutokana na upelelezi kutokamilika. Akram anakabiliwa na mashtaka mawili ya kukutwa na nyara za serikali na mashtaka 70 ya kukutwa na silaha, mashtaka mawili ya kukutwa na risasi zaidi ya 6496 na moja la utakatishaji fedha. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Disemba 12 mwaka huu na mtuhumiwa amerudishwa rumande.